Karibu kwenye The Stream Show ya UoI Digital. Leo tutakuwa na msanii wa kizazi kipya, tunazungumzia mziki, yani mziki wa Bongo Flava. Tutakuwa naye mziki wa kizazi kipya ambaye leo atakuwa surprise kwenye macho yako moja kwa moja. Leo ni kwamba tupo kitaa, tutazungumza na ripoti nzima ya kitaa tutakupa, au sio? Moja kwa moja twende, maanake nimefika kwa wanangu hapa nikiwa na brush brush viatu, lakini sasa ni kwamba ni muda wa kukupa ile ripoti ya mtaa kuhusiana na msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava, au sio? Yes, twende moja kwa moja kitaa.
D touch on the beat, on the beat, on the beat. Uhali gani mefanya moyo wangu na dadarika, niko tabani, umeniacha dakika 2 nimeshaboreka, umeniweka rehani, changu kiwiliwili moyo umeuteka, umeniathiri yani, imesharibika mbaya kwa yako makopa. Kama mapenzi kitabu, ungekuwa kurasa ya katikati, ukichanwa wewe story haiendelei. Ah, nakupenda mpaka adhabu, baby nahisi kuna hati ukiniacha wewe, walai mimi sitoboi. Hani hani wangu wa ubani ubani, mimi ndege wako, samanati ya nini? Nakupa ruksa we nidhibiti, nidhibiti, nidhibiti. Nakupa ruksa we nidhibiti, nidhibiti, nidhibiti.
Oh yes, karibu kwenye The Stream Show ya hapa hapa UoI Digital. Sisi tunaronga kidigitali moja kwa moja. Ni kwamba leo tupo kitaa, au sio? Nipo na msanii wa kizazi kipya, yani nazungumzia msanii wa Bongo Flava. Atajitambulisha kwa majina yake. Jina langu naitwa Brother JV aka, au sio? Jina langu halisi naitwa Jivon Henry. Leo moja kwa moja nipo na msanii wa kizazi kipya, tupo tunabonga naye story moja kwa moja kutoka kitaa cha Semtema, au sio? Yeah, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ken.
Wanatamani kukujua watazamaji wetu kwamba wewe unaitwa Kenny na ni msanii wa mziki wa kizazi kipya. Ni kwamba katika mziki wako wa kizazi kipya ulijijua vipi kwamba mimi na talent ya kusema kwamba mimi ni msanii?
Nilijijua kwa sababu tangu utotoni nilikuwa napenda muziki.
Ulikuwa unajijua. Alafu kitu ambacho kikaku influence labda mpaka ukatoa ngoma, maanake hata nyimbo yako yenyewe bado hatujaipata bado.
Nilikuwa napenda.
Yeah.
Kwa nikatafuta studio hii, nikafanya ngoma na ninazo, lakini bado muda wa kutoa bado.
Ukafanya. Muda wa kutoa bado. Kwa hiyo inamaanisha kwamba bado kuna ngoma ambayo imepandisha katika mitandao ya kijamii, yani katika platform tofauti tofauti, maybe labda YouTube.
Kote zipo YouTube, Boomplay, nyimbo zangu zipo, lakini kuzi introduce bado kwenye maredio bado.
Bado eh? Yeah. Anaitwa Kenny. Yes. Correct me if I'm wrong.
Candy. Candy.
Ya Candy. Anaitwa Candy ya kutokea pande za Semtema, ni msanii wa kizazi kipya na yeye anahusika moja kwa moja katika swala zima la mziki wa kizazi kipya. Jina langu naitwa Brother JV, moja kwa moja kutoka kitaa cha Semtema, nipo na msanii wa kizazi kipya. Kenny, yeah. Candy, ni kwamba umetuambia kwamba wewe ni msanii wa mziki wa kizazi kipya, sio? Wengi wanatamani kukujua, yani kwamba huu mziki wako ambavyo unaimba, yani kwamba kuna mziki wa aina nyingi. Kwa mfano kuna R&B, sina nilipate, lakini pia kuna hip hop, nao ni mziki wa kizazi kipya, sio? Sasa wewe unaimba nyimbo gani yani kwamba?
Mi kote napita, ila sana sana nipo kwenye zuku, reggae.
Yeah. Zuku, reggae. Du, baraye bwana.
Ila kote
Okay, ni kwamba yes, amesema anaitwa Candy na ni msanii wa nyimbo za kizazi kipya au sio, Bongo Flava. Ataenda kutupa kionjo kidogo, yani kionjo cha nyimbo yake ambayo ametoka kuiachilia hivi punde. Candy, tunaomba utupe kionjo kidogo, maanake watazamaji wako wanatamani kujua kitu ambacho ulichonacho.
Sawa.
Nilijitosa mikononi mwako, kumbe adui umegeuka na sura ukawa chui, kumbe siku ama wazoni mwako mimi sijui, kaificha taswira awewe moyo uliupeleka pasipo njia. Unalala.
Yani unajua kuna wimbo ambapo yani unajua kuna nyimbo ambayo inakuwa inakutouch into the internal part of your heart, unanipata? Candy, nikwambie kwamba umebarikiwa, tuseme kwamba umebarikiwa sauti ambayo inakuwa ina mvuto, lakini pia umebarikiwa, yani kwamba kama unavyomuona ni kwamba ni msanii wa mziki wa kizazi kipya ambao anahitaji support yenu watazamaji wetu.
Candy Touch, mama yangu mama.
Be touch on the beats.
Yananikuta mwenzako baada tu ya kifo chako. Hai mozzah wangu, naheshimu malezi yako, na kuombea mwenzako, nawe niombe mtoto wako. Ai mozzah wangu, minateseka mwenzako. Uliteseka kuhusu mimi, ulilala na njaa nile mimi, uligombana na majirani, kisa tu hautaki mpigwe mimi. Wewe najua unani.
Yes, baada ya kumsikiliza mwanadada hapa Candy ni kwamba atatupatia yani kwamba tuweze kujua changamoto zipi ambazo unazipitia. Mwanadada Candy, ni kwamba changamoto zipi ambazo unakuwa unazipitia katika mziki?
Changamoto ni nyingi.
Yeah.
Swala la kupeleka kazi yangu mbele kama unavyojua, na manager huwezi, unajua kama hujajikamilisha kikipato vizuri, hauwezi kufika unapopataka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nimestop kwanza ili kuna mambo kwanza nifanye ili nikiamua kutoka sasa mimi nachomoka.
Achana changamoto, ukiachana na unakuwa na role model, sio? Yaani kwamba huwezi ukawa mwanamuziki bila kukosa role model. Yaani wewe role model wako ni nani yani katika muziki, swala zima la muziki?
Rahisi.
Raisi. Du, hatari sana. E bwana, kuanzia mwanzo mpaka sasa ni kwamba ulikuwa nami brother JV nikizidi kukiwakilisha hapa hapa katika kipindi cha The Stream Show. Tunakwambia mdogo mdogo ndo mwendo, chawi ndo skendo, ugomvi ndo upendo, tunasema kwa matendo na The Stream Show. Lakini kwenye stories za Mambele utakuwa na Sezi ambaye atakupitisha na story nzima za Mambele, au sio eh?
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Katika The Stream Show inayopatikana UoI Digital ya leo, tupo na stories za international. Unakutana nami Sazi aka kwa majina anaitwa Sergio Sylvester kutoka The Stream Show. Katika habari ya international mojawapo leo tupo katika record label ya Nigeria ambayo inaitwa Mavins Record. E bwana, hiyo record label imefanya makubwa sana ndani ya tasnia ya muziki ya sasa katika nchi ya Nigeria kwa sababu imeinua vipaji vingi na wasanii wengi mbalimbali kama tunavyojua wakina Rema, Ayra Starr, wakina Don Jazzy, wakina Tiwa Savage na wengine mbalimbali. Lakini leo nitakupa the big story ya Rema, kikubwa ambacho amekifanya Rema. Rema amekuwa nominated kati ya msanii ambaye anapatikana Middle East au North Africa, kwamba ndo msanii wa kwanza ambaye ni mkubwa katika tasnia ya muziki ya Kinigeria Afrika nzima. Ni msanii underground ambaye amefanya makubwa katika tasnia au record label ya Mavins, kwa sababu mpaka hivi sasa ili wiki Mavins Record wanasherehekea tuseme miaka 11 ya mziki wao au lebo yao kuanzisha, ambao lebo hiyo imeanzishwa mwaka 2002 ambao ikiwa chini ya uangalizi wa Don Jazzy. Kikubwa ndio hicho alichokifanya. And the last thing bwana, but last but not least, kikubwa ni hiki hapa, Ayra Starr tunakutana naye Jumamosi ya wiki hii ambao ni kesho, atatua Tanzania. Hiyo ni international stories ambayo ipo ndani kidogo zaidi. Big story ndio hiyo, Jumamosi tupo na Ayra Starr Dar es Salaam pale Makumbusho. Bwana, nakushauri uhudhurie. Pia naomba nirudishe mchapo kwa Blaza JV. Shukrani sana.
E bwana, tangia mwanzo mpaka sasa ni kwamba tumeshamaliza kufanya interview na mwanadada Candy, lakini pia nakushauri usiache kutembelea katika kurasa zetu za kijamii. Unaweza ukafika pale katika kurasa za YouTube, unaandika pale UoI Digital, ni kwamba una subscribe pale, mambo yanazidi kuwa mwake kihivyo. Lakini pia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami brother JV, lakini pia ulikuwa naye Sazi Boy, au sio? Tukizidi kulisongesha gurudumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Chao.
Candy Touch, mama yangu mama. Mm-mm.
D Touch on the beats.
Yananikuta mwenzako baada tu ya kifo chako. Hai mozzah wangu, naheshimu malezi yako, na kuombea mwenzako, nawe niombee mtoto wako. Ai mozzah wangu, minateseka mwenzako. Uliteseka kuhusu mimi, ulilala na njaa nile mimi, uligombana na majirani, kisa tu hautaki nipigwe mimi. Wewe najua unanisikia, ila kunijibu ndo huwezi. Mwana.